Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo, ni wasaa mwingine mzuri sana huu hapa na kwenda kuzungumza na Nuru The Light. Actually ameachia album yake inaitwa Walimwengu. Kwenye description ya interview hii na kuwekea link ambayo itakupeleka kwenye Spotify ambapo utaisikiliza album yake yenye nyimbo 13, Nyimbo 13.
Mm-hmm. Yes.
So ni wakati naisikiliza Nuru,
Mm-hmm. Mm.
ni kwanza nyimbo nyingi ziko live zaidi, yani naona kuna mikono zaidi imechezwa, au sio?
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Inafanya urelax sana, haina makelele mengi, yani hivyo, yani album fulani hivi nadhani umefanya makusudi na pengine labda kutuma ujumbe kwa wengine kwenye industry kwamba jamani, album sometimes zinatakiwa ziwe hivi.
Yes. Correct. Yes. Yes. Yes.
Kwa nini sasa hivi?
It was time.
Yeah.
Kiukweli wanasema it's long overdue. Yani ilitakiwa itoke long, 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 long time ago. But wanasema wakati wa Mungu ndio, yani it was just meant. Japo mimi nilikuwa nasema labda nafikiria this year, this year, this year, unajikuta mambo yanaingiliana alafu kile kitu hakitoki.
Yeah.
So now it was the right moment. Because it was time kwamba unajua unapitia unafika ule umri kwenye maisha yako and you start to think about naacha legacy gani, yani how do I want people to remember me?
Yeah.
Kuna vitu nimefanya afu kuna vitu ambavyo bado sijafanya. Sasa hiki kitu kilikuwa kinasuta nafsi yangu mimi kama mimi, sio kama tu binadamu, lakini pia kama msanii.
Yeah.
So it was just time ili niseme now I've made my dream come true. So kuwa na talanta, kuingia studio, kurekodi, the end result had to be an album. So hii ndio end result na muda ndio unaweza ingeweza pia kuwa next year, but I'm just happy imekuwa sasa hivi because I'm ready mentally also.
Yeah. Na. Yeah.
I think hii miaka kama 5 nyuma nilikuwa kama nimekinai mziki somehow.
Uh-huh.
So hata ningesema nimeitoa nisingefanya chochote, yani ningekaa tu kimya afu ikakaa tu pale ilipo au na mtu angejua. But now it was time for me sauti yangu isikike tena in a way that I wanted on my terms, kwa sababu hii ni album ambayo nime co-produce, so ni kitu ambacho from day one kinaanza mpaka kinatoka, niko kwenye kila sekta, so it's on my terms.
Na hii ni album ya kwanza kwa sababu kuna nyimbo za ambazo zilikutambulisha Nuru, kama kuna Muganda zipo.
That's also kwanza. Yes. Yes, yeah. Walimwengu, Mogandazi, Chapalapa.
Ehe, Ulimwengu actually.
Yeah, na ndio maana nikataka Walimwengu ibebe jina la album because that was my first single kwenye Kiswahili.
Yeah. Kweli. Mm.
Nishatoa single kwa Kiingereza and nje, but this was as an artist, mimi kama Nuru The Light, Walimwengu was my first song.
Yeah.
So na ni nyimbo ambayo inazungumzia in a way the whole album, because or even those things naimba kwenye album bado inahusisha mlimwengu.
Mm.
You get?
Na watu.
Yes.
Umake watu bana, kuna watu na viatu. Sasa
Most definitely.
kuna hizi nyimbo ni mbili, track number 4 na track number 6 ambazo ukijichanganya kidogo unaweza ukafikiri ni same tracks kwa sababu wewe tu afu wewe.
Uh-huh. Mm-hmm. Yes. Wewe, yes.
Nimependa mchanganyiko wa ladha uliomo mle. Kuna reggae, kuna moja I think umeniacha Kuna ile kama ina mirengwe, salsa, charanga, Ile nikawa na imagine kwamba tunaonaga kwenye movie ile unazungusha hivyo unamzungusha.
Yes. Yes. Yeah, charanga, ulisema hivyo, yeah. Tin, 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 tin.
Yeah. Vitu vinapanda hivyo, unaweza kupiga salsa.
Yeah.
Ulipata shule kidogo Sweden?
Yes, nilipata shule kidogo.
Aha.
Yes.
So I can't imagine ukiwa unapiga hiyo alafu kapata fundi mwenzio, itakuwa ni noma sana.
Yes.
Kwa hiyo nimependa kwa hivyo kwamba kuna ladha tofauti sana na masikio ambayo tumezoea kusikia nyimbo.
Kabisa.
Album nyingi za Bongo Flava tunajua zina sound vipi, lakini ya kwako ina huu live, lakini pia ni ladha tofauti sana.
Yes. Yeah.
Kuna wimbo, kuna baadhi ya nyimbo nilikuwa nikisikia na najisikia nimerelax sana.
Mm-hmm. Yes, and that was the whole point.
Yeah.
Walimwengu as an album kwanza inaongelea, yani mimi nimehusika.
Mm.
Yani sitaki kusema hii nyimbo inamhusu mtu sijui nini nini. No, it's about me.
Yeah.
So kila nyimbo iliyoimbwa kwenye album inanihusisha mimi one way or another.
Umeniacha, nilishaachwa. So that's something I sing about. Walimwengu ni wazuri ukiwa na mali.
Kwa nini uliachwa Nuru wewe? Na hivi unamwachaje Nuru? Nuru alipigwa kibuti.
Nilipigwa kibuti. Wanaofanya tiki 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 tiki.
Ah, uliachwa wewe.
Nilipigwa, yeah, niliachwa live kabisa.
Hii ni true story.
True story. Na I've talked about this.
Yeah.
And why I made the song actually, it was because nilikuwa naona kwenye mitandao ya kijamii how people mock somebody ambaye ameachwa.
Yeah.
Ah, ona huyu kaachwa, sijui as if it's something new. Like it's 2025, it's 2024, 2023, 22, 21. Wazee wetu walioachwa. Who are we? Yani kuona ni kitu cha ajabu.
Yeah.
So ndo hicho kitu yani kilikuwa kinanipa ile wakati mgumu, nikasema let me use myself. Mi siogopi yani kitu. So I use myself as a tool kuimba na kudeliver ile message kwamba mtu yoyote anaweza kuachwa na kuacha.
Yeah.
So lakini unasikiaga tu hapa masuperstar, we mi sijawahi kuachwa. So you mean to tell me nobody left you?
Hujawahi.
I don't think so.
Kuna wengine wana bahati la hawajawahi kuachwa Nuru.
I don't think so. Yani kuna mtu anaweza akawa amekuacha afu hakuachi.
Ah.
Yes. You think you are both in a relationship, lakini alishakuacha siku nyingi sana.
Yeah. Ah.
Do you understand?
Yeah.
Eh. Kidogo Sky anafikiria iko oh. Hajaelewa. Nobody, ndo nicho nachosema kwamba kila nyimbo imehusisha maisha yangu one way or another.
Yeah.
Yeah. Just in short, yeah.
Interesting. Kabisa. Walimwengu. Sasa superstar, nimejisikia raha sana kumsikia Ngwea.
Yes. You know.
Masuperstar wa Bongo wamekuyeusha sana wewe.
Mi naona wao ndo mieyusho, yani mimi,
Yaani ya mieyusho kwa maana wana, yani hawajanyoka.
yani yes, kuna vitu mi nime experience as a fellow superstar to one another ambavyo ni mieyusho, but pia wao naona mieyusho towards themselves, pia kwa jamii, kwa sababu kuna unaweza ukakuta vitendo fulani star fulani anafanya, wote tunahusishwa, mastar bwana kila siku hawawezi ndoa, au kila siku wanaachika, au kila siku sijui hivi, au wanaongeza sifuri, au
Yeah. Yeah. Yeah, kweli. Kuna msemo mmoja mashabiki huwa wanausema pale ambapo huu mtindo wa mastaa kuonyesha magari, pesa, wana comment, alafu mkiugua mnaambiwa tuchange.
You understand me? Umeona? Sasa ile ndo mieyusho yenyewe. Sasa wanatufanya wote tuonekane in a way, hawa si mieyusho tu. So kuna situation ambapo kweli unakuta kuna mtu anahitaji msaada, but hawezi kupata ule msaada kwa sababu kuna mtu alishaharibu nyuma.
Kweli. Nyinyi si mnaoneshaga hela.
Au kuna vile vitendo mtu anafanya kwa mtu anaona, kwa nini wewe nije kukuchangia kama umekaa na rundo la hela kama hivi eti unajifanya unajibu simu. Ya, hello, afu ni bunda la hela yani.
Yeah. Alafu kesho unaumwa unahitaji mchango.
It might not be you. Unajua sometimes inaweza ikawa sio wewe, lakini your actions actually inafanya yule mtu abadili perception kwa mtu mwingine ambaye atakuwa na huo uhitaji one day.
Kweli.
That's the problem we're having. So superstar ni vitu ambavyo vilikuwa vikinisumbua mwanzoni, yani nilivyokuwa ndo nakuja, I'm getting to know the industry, naanza kuonana na wasanii. You know, nimekuja ile
Hapo umekaa Sweden miaka mingi hujazoea Waswahili.
sasa nimekuja ile sasa ndo I'm getting to know the industry, wasanii.
Yeah.
So mimi perception yangu ilikuwa nyingine, niko kwenye sayari nyingine. So unajikuta mtu anakaa na anafanya vitu and you're like, wait a minute, what is this? So ndo maana unasema ogopa superstar wa kibongo bongo.
Ah?
Yes, muogope.
Tuongee kuhusiana na Ngwea, ulimfahamu vipi?
Oh, Ngwea ni msanii ambayo naweza nikasema mi nilikuwa na bahati wakati nakuja, ndo nakuja kujiintroduce myself as an artist. Nilipata bahati sana ya kukaribishwa na wasanii wengine.
Yeah.
And that time there was a lot of artists ambao walikuwa wanaume. So unajikuta huko kwenye ulimwengu, unajua wanakuwa kama vile ki little princess among all these gangsters.
Yeah.
Umeona? So Ngwea ni mtu ambaye ulikuwa ukikutana naye directly anakuambia mimi nakukubali, mimi napenda mziki wako, mimi napenda unavyoimba. So ni mtu ambaye I didn't need to do much Yani nilivyokutana naye tu siku hiyo hiyo, ni mtu ambaye alikuwa charming, tulibond, tuka click.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa kila tukikutana it's the same vibe. And he was always telling me, "Nuru, lini tunaenda studio? Ni lini tunaenda studio?" Yani tunaanza tukakutana sometimes club saa 10 alfajiri, afu anasema, "Unajua sisi wajinga sana, yani muda wote itakiwa tuwe studio,
Yeah. Tuko hapa tunakula bata.
tuna rekodi lakini tunakula bata."
Yeah.
So ni mtu ambaye alikuwa yeye ndo ananihimiza mimi zaidi, "Nuru, lini bwana, lini?" But in my head I was like, hasa mimi namweka kwenye ngoma gani? Sababu mziki naofanya mimi na yeye kidogo tofauti, so how are we gonna link up?
Yeah.
But luckily hii nyimbo ilivyokuja, it was like natural. Umu lazima akae, mchizi lazima akae. And I remember siku nampigia, yani he didn't believe it, like, "Nuru, kweli?"
Ah.
Eh, tunaenda, tukaenda kwa Maneke pale and akaja na Romy Jons actually. And I remember that day, Romy alizingua studio, hivi tumfukuze.
Eh? Eh?
Yani unajua ni yule mtu alikuwa he cannot keep quiet.
Yeah.
Ah, unajua mchongo sijui nini, unajua. Ah, unajua pale mlitakiwa mwimbe hivi, yani yeye kila mnachoimba he has a comment. Sisikia mwanangu Ngwea, yani pale mtakiwa kena fulani hivi, Nuru, if so I was like, "Nigga, it's enough, the door is over there."
Eh.
Yani nilimfukuza kabisa, yani hadi Ngwea akabaki, "Ah, mchizi yani kazingua." So tukabaki mimi na Ngwea na producer, that is it.
Eh. Manake mkubwa.
Maneke mkubwa, yes.
Aha.
So that was the story, ndo hicho.
Wow.
Yeah, tukarekodi and actually nilikuwa na mguide, yani kwamba mimi nachoimba ni kuhusu superstar ambaye anazingua, so even your lyrics jaribu kuweka wewe sasa ongelea kitu kingine, because mimi nisha kiaina nimewaponda.
Yeah.
Kwa we jaribu kidogo kubalance ile mimi sishawaponda, yeah.
Puliza puliza kidogo. Yeah. Yes.
So kwa we ni ku tell it like it is, tunasema tell it all.
Kuambia ukweli.
Kwa hiyo nikaambia we jaribu kubalance, ongelea sana I'm not a star, da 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 da, umeona eh? Alafu uongelee kama hivi malipo, kwanini msanii wa nje analipwa zaidi kuliko msanii wa ndani. So we went in kwenye his verse on things ambazo kidogo zina depth as opposed to mimi nimeongea ile nachoona, yani yale mazungazunga ninayoyaona.
Yeah.
Yeah, so that's how it came about.
Na hii ilitoka?
Yes, ilitoka, but just with me.
Ah.
Yeah, hakwepo.
Hakuwepo yeye.
So then when I was making, I was like, I know I have it, so let me now put him, because I was gonna release it as a single. The idea was nitai release yenyewe kama yenyewe, and I was going to release it, lakini ndo kwa bahati mbaya ndo akafariki.
Ah.
Yes, so it's a song that it's been there for a long time, ipo muda.
Yeah. Kuna juzi nilikuwa nasikiliza kwenye TV tu nikaona wimbo wa Jux.
Yeah.
I think ni unaitwaje, nimesahau, lakini Vanessa pia alikuwa alimtumia kwenye video.
Yeah.
Sisikii sijui
Nasisiki unajua na nani nasioni.
Ehe. Yes. Maneke actually pia. Yeah. So mwishoni, kabla ya chorus ya mwisho kapiga bridge vizuri sana. Na juzi nikaona kwenye discussion Marekani wanasema siku hizi wasanii wa R&B hawafanyi bridges kabisa.
No, they don't do it.
Humu kwenye nyimbo nyingi umepiga bridges za kutosha humu.
Hawana hiyo knowledge. Yes.
Inahitaji knowledge ya mziki.
Yes, inahitaji knowledge ya mziki.
Yeah.
I think there's tuna vijana wanafanya vizuri, wanafanya mziki, but unajikuta hawana knowledge ya mziki and they don't even want to get the knowledge, kwa sababu knowledge ipo, just go in YouTube, ingia hata SNS, kuna vitu unafanyaga, yani mtu anaona kabisa they can learn about mziki au producer fulani au msanii fulani, so you can hear.
Yeah. Sure.
Unaweza ukakuta mtu hapa msanii lakini hajui hata genre gani anafanya.
Yeah.
So tuna uhaba wa kuelimisha wasanii wetu kuhusu different genres. Sio tu kila mtu afanye kitu fulani kwa sababu kiko on the peak, basi kila mtu anafata. Unatakiwa pia uelewe ule mziki unaofanya.
Yeah.
Not just do it, but Fanya hata kama una vibe nao na ndio maana unakuta vitu fulani mimi sijafanya kwa sababu bado nataka nivielewe zaidi ndo niweze kukaa chini na kuvifanya.
Okay.
But it's not kwamba siwezi, but just kwa sababu ni hiyo tradition ninayo mimi kama mimi. So I think that's ndo tofauti. Na kweli nimepiga bridge za kutosha, za kushiba.
Za kutosha, yani za mwanamuziki kabisa. Huyu studio Joe Vibes ni ya Sweden, eh?
Yes. Yes.
Okay. Anakupatia sana.
Sana.
Ni Mtanzania?
I think no, sio Mtanzania. Jova's Production ni mtu ambaye anapiga all the instruments. Na ndio maana wamesema kuna, nimesikia yani instruments, yani kwa sababu anakaa anapiga vyombo.
Yeah, kuna live. Yes. Ana arrange vizuri sana.
Yes, kwa sababu ni he's a musician first and foremost and then a producer. So na mi pia akanifunza vitu vingi kwa sababu ana uelewa ambao mimi bado sijafika.
Yeah.
Ningetamani lakini bado sijafika. So it was only right for my first album kwa sababu kazi nyingi nilijikuta niko nafanya pale. So it was only right nikamwambia, "I need you to master the whole album." So even nyimbo ambazo nimerekodi hapa, yeye ndo kazi master na tumekuwa na hii quality ambayo tunayo.
Yeah.
Yes.
Oh, interesting.
Yeah.
So, bado una rekodi nyimbo?
Yes.
Unapata muda? Uko huko Sweden, no? Ukija hivi unaingia studio kweli?
Hapa I'm gonna do it this time, but sio kwamba watu hawataki niende studio, lakini unajikuta tu umebanwa kimda, ndo hivyo.
Yeah.
Naingia studio, sio kama siingii studio. Studio sio sehemu ambayo naiogopa.
Yeah.
It's a known territory to me. But ukiingia studio, make sure kwamba uko ready kuingia studio. Sio tu unaingia mradi usema nilikuwa studio.
Sure.
Sema these 5 years it's been very scheduled, yani kwamba kabisa najua mwezi ujao tarehe fulani ndo nitakuwa na studio time. So that's when I'm gonna go to the studio and do my thing.
Yeah.
Kwa hapa it's very much, wanasema nini, the word is gone. Unajua hapa unaweza tu kakaa ukajikuta mtu akwambia, "Oya, twende studio."
Yeah. Ya mizuka zaidi. Yeah.
That's how I did the song na Mansuli kwenye album yake.
Okay.
It was just, yani mmekaa tu, "Ah, bwana Nuru, ni bless na verse basi. Ah, basi sawa, kesho basi, kesho tunafanya nini?" And that's how it came about.
Okay.
Lakini studio naingia.
Aha.
Yes.
Na video, kuna video yote mpya tutaipata sasa hivi?
Yes.
Au tayari ungekuwa ushanitumia?
Ningekuwa nishakutumia.
Yeah, bado manake.
Bado, bado.
Umeshoot au hujashoot?
Sija shoot. Because I want to know na shoot na nani.
Utashoot.
So I want to look.
Mwana wa Adam Juma si upo?
Adam aliweka press, unajua kwamba anaacha kushoot video.
Ah, okay. Sema sasa hivi sio issue.
But yeah, vijana wako wengi, but I want to see nani naweza nikafanya naye video, because my last video nilifanya na Alfani, and that's one person I would have loved to work with.
Vijana wako wengi. Yeah. Oh. Ndio hivyo alifariki.
Yule kijana alikuwa talented sana, so I was very sad.
Sana sana sana. Kifo chake.
Yeah, yes.
Kutoka kwenye hizi nyimbo au kuna kitu kingine tofauti sana? Utafanya video kwenye wimbo gani labda kwenye album hii?
I think Superstar ina deserve a video.
Yeah, absolutely.
And then another one, Wewe, the house kana ile dance vibes. Yes, that one also, because people need to see that side of me also.
Okay.
And nadhani ile ya reggae pia, bonge moja la reggae. I need to bless it.
Nisahau kusema kwamba kuna reggae pia humu ndani.
Yes, and then pia Kwanini. I think it's a song ambayo tunahitaji kwenye industry. It's soulful but still bongo flavor.
Okay.
Ile ya tarehe 23. So that is something we need for now, yani hiyo flavor kwenye industry. So I think I'll shoot that one also. So sio kwamba video moja tu, video zinaweza hata zikawa 13, hata 13.
Aha. Kadhaa. Lakini zote nyumbani, sio?
Yeah, itategemea, but I'm gonna try to balance iwe both here and there, kwa sababu zamani nilikuwa sana napenda, si nafanya nani the audio kule, basi let me at least do the videos here, and that's how it came about mpaka mimi ile kukutana na Adam, and then we started shooting.
Ah.
And kwa sababu alikuwa ananipatia sana na tulikuwa tuna vibe na tulikuwa tunafanya kazi kwa uharaka sana, so ni mtu ambaye it became, and then of course now urafiki wetu and all of that, but it can be 13 songs, 13 videos.
Aha.
Why not?
Yeah.
Wakongo wanafanya.
Yeah. Inawezekana.
Yeah, Beyonce did it.
Na kuna wimbo gani ya Moga Ndazi ndo una video?
Yes, Mwangaza una video. Walimwengu una video.
Yeah.
Umeniacha ina video.
Ile tuliozindua pindi kile ni ipi?
Let me think. Ile ilikuwa Kweli Wanipenda, Kweli Wani. It was also a reggae type of thing.
Yeah.
Ile pia ina video.
Haimo mwa?
Imo let me see, Sweet Love.
Imo ni ipi? Yeah, Sweet Love.
Yes.
Yeah, nakumbuka.
So it's not like I have to do all the videos kwa sababu kuna baadhi tayari zipo.
Yeah. Baadhi. Okay.
Unless nataka kufanya again ile tu kama unajua ukipasha kiporo.
Unahuisha kidogo.
Yeah.
Sawa. So, hivi blogging bado unafanya? Umeacha kabisa?
Yeah, I do. I don't do it as much, but I still do.
Unapata muda wa kuandika?
Kwa sababu unajua wote wajaelewa. Ile ni kama a personal blog, sorry, diary.
Yeah.
Kwa hiyo nikiacha, yani kwamba nimekufa. Ndo mi nitasema sasa naacha. Kwa sababu then hamna mtu wa kuelezea historia yangu tena. But I still do it kwa sababu I still think it's important kwamba not only people get to see me but also things that are going around. Yeah.
Oh.
Sio kwamba unaingia in depth kihivyo, lakini it's still a place where mtu ataingia ati sasa, ah, Nuru yupo. Yeah, sasa hivi labda sijiweki sana kihivyo kama zamani kwa sababu unajikuta huna ule muda kama zamani. Doing photo shoots and all of that, it takes time. So you're trying at least to give them a glimpse of what you are doing. Yeah, kama wanaharakati wangu, it's important that they know kwamba mi sio tu a pretty face, na akili pia.
Mwanaharakati pia, lakini sio mwanasiasa.
Mwanaharakati. Sio mwanasiasa.
So, turudi Sweden.
Yes.
Maisha ya Sweden yakoje? Last time ulikuwa na majukumu mengi sana ya kazi zako, lakini pia kama ule umoja wa wafanyakazi na wewe kuwa kiongozi.
Yeah.
Vipi sasa hivi maisha ya kazi yakoje Sweden?
It's still the same.
Yeah.
Bado kazi ni nyingi, bado tunapambana, bado kuna vitu ambavyo haviko sawa. So we still have to raise our voices. Naweza nikasema kwamba ukishakuwa una cheo ambacho you have to make sure the people under you are okay, then it comes with a lot of baggage. Yani kwamba kuna vitu ambavyo muda wako of course utaenda kwenye hayo mambo zaidi kuliko maybe your personal stuff. So naweza nikasema hii miaka 3 nimekuwa nikila, nikilala, wanasema wanaharakati.
Yeah.
Yes.
Niona video moja nikasema si mchezo.
Yeah. Yes. And nadhani kesi ya pili ndo tumepata hukumu now in December 2024.
Ilikuwa ni kuhusu nini?
The thing is, sisi tulipata kesi ambayo mimi personally, kwa sababu mimi ndo lazima niwe yule ambaye ndo wanasema nini, sio mtuhumiwa, but oh God, Kiswahili kinakuwa kigumu hapo. Nilikuwa na kesi mbili. Ile kesi moja ilikuwa inahusisha wao kudanganya kuhusu a certain document ambayo ilikuwa, yani tuseme a certain research ambayo ilikuwa imefanyika na walitakiwa waonyeshe takwimu after, but they didn't do so.
Okay.
So tukaja kusikia behind closed doors kwamba kile kitu kishafanyika na kile tulichoonyeshwa sicho. So it means they lied to us and they are not allowed to lie to us. So mimi ikabidi nifungue kesi kwamba hichi kitu niliulizia na wakanipa takwimu ambazo sio. So that one I won. Big time.
Na kushinda maana yake unashinda tu hivi au adhabu na pesa kidogo zako wewe.
No, napewa pesa. Napewa pesa. Yes.
Okay, interesting.
Yeah. And the other one was more, tulikuwa kama kampuni.
Yeah.
Yani sorry, kama chama. But as a chama, they cannot open a case. They need a person ambaye ata open a case. So ile ilikuwa more tunajaribu kusitisha kitu fulani ambacho kimebadilishwa kwa wale wafanyakazi ambacho sisi hatutaki kiwe hivyo tena. It's like leo tuseme wewe una cameraman 10 and all of a sudden boss wako aseme uhitaji tena cameraman, you can do it on your own.
Yeah.
So we wanted to save the cameraman kwa sababu tunajua umuhimu wa kukaa hapa, huwezi kuwa unakimbia pale, unaenda kuset, unarudi hapa.
Ah. Haiwezekani.
So ni vitu kama hivyo. So that one we lost. But the struggle keeps on going.
Ah.
Yes, lazima tuendelee, yani it's not something we're gonna give up.
Na okay.
Yeah.
Na mazingira Sweden, kuna mabadiliko yoyote namna ambavyo foreigners wanachukuliwa na ukilinganisha labda tuseme miaka 20 ama 10 iliyopita, sasa hivi currently Sweden ikoje?
Nadhani sasa hivi kama nilivyoongelea the last time, we're still going through a transition where tuna wageni wengi ambao maybe kwa wao wanaona hawawezi kuwamudu kwa sasa.
Eh. Aha. Yeah.
Sweden has been a country ambayo imekuwa very generous when it comes to wageni, yani wahamiaji, si ndio?
Aha. Wanaopokea.
Yes, but sasa hivi tumejikuta tuko kwenye transition ya government ambayo hawataki tena hicho kitu, wanataka ku make sure wale ambao wapo ndani tayari, je, tunaweza kuwamudu?
Mm. Aha.
Yeah, so there's been a change ambayo itafanya, of course, kuna watu watarudishwa. Kuna mabadiliko hadi shule, yani zamani kuna watoto ambao walikuwa hawana papers, tunasema kibali cha kuishi sehemu fulani, lakini they can go to school.
Mm.
So kuna vitu, yani kuna vitu vingi ambavyo vitabadilika kwa sababu ya hii new government.
Yeah. Ah.
Yes.
So kimsingi sasa hivi Sweden kwa mtu ambaye labda anataka kwenda kuishi kwa njia ama kuingia Sweden sasa hivi sio rahisi kama ilivyokuwa zamani, na maisha yakaendelea kwa mgeni.
I think it depends on case to case.
Yeah.
Sitaki kumwambia mtu eti akaona kama vile oh, kwa hiyo huko siwezi kuja. Kila mtu ana bahati yake, kila mtu ana safari yake.
Mm.
But it is not what it used to be 20 years ago, 30 years ago.
Ah.
Yani jiandae kwamba okay, nitafika, but maybe my road will not be that easy.
Yeah.
Na kuna mtu ambaye analetwa na mtu and safari yake inakuwa nyingine, kwa sababu kila mtu ana njia yake ya kuingia.
Mm.
We're not all, yani safari zetu hazitokuwa the same. So I think the most important thing ni do your research. Naenda sehemu fulani, whether it's Canada, whether it's Marekani, whether it's Europe, do your homework. Usisikilize watu. Read, kila kitu kipo on the internet.
Mm.
Soma, jamani, wa Tanzania, wa Afrika, someni. Everything is on this thing.
Ipo hapo.
Yes. Soma, sio unamuuliza fulani, Shabani, vipi huko? No, because people lie. Unajua, kuna watu waongo, hawasemi ukweli, hawatakuambia ukweli.
Yeah.
Kuna mtu anajua na still hatakuambia ukweli. But you can find out all these things on your own.
Mm-hmm.
So just soma, alafu jielimishe ili ujue kwamba kweli kumbe kuna hiki na hiki, nahitaji hiki na hiki. Sijajua sasa hivi kama as mgeni, I need to find out. Unaweza ukaja ukasoma for free.
Mm.
I know few, yani zamani ilikuwa hivyo, hata mgeni anaweza akaja akasoma for free. Lakini sijajua sasa hivi kama is everything for free au kuna some courses you need to pay, kwa sababu na wao pia wameona fursa, kumbe watu wanakuja wanapata elimu and then they leave, unaona?
Yeah. Yeah.
So I think your transition iko kila sehemu, sio tu Sweden. We're not exceptional in that, yeah.
Yeah, kabisa. Na maisha kiuchumi yakoje sasa hivi?
Since the Ukraine war, naweza nikasema bara la Ulaya lote we've been, na yenyewe pia the transition.
Ah, limeathirika.
Kama mnavyoona hata hapa vitu vimepanda bei.
Okay. Sure.
For example, krona imeshuka. Sijui sasa hivi kwa sababu Trump kashinda, maybe dola itapanda kidogo and then we'll see the change.
Mm.
I don't know. Only time will tell.
Okay.
But yeah, we are going through a transition financially.
Mm. Interesting. Na upo sana Sweden wewe?
Nipo ndo na Fredi bwana.
Au upo sana wewe?
Eti upo sana.
Eh.
Upo sana Bongo wewe.
Mimi nipo, yani mimi ni wa hapa hapa.
Ehe.
Eh.
So ukiniambia upo sana.
Maana yake ni kwamba unafikiria kuna siku itafika utasema narudi nyumbani.
Most definitely.
Okay.
Yeah, hiyo siku itafika na maandalizi yashaanza.
Ah, safi.
So kwa mtu yoyote yule, hichi ni kitu ningependa kuhamasisha. Mtu yoyote yule ambaye ana mpango wa kurudi nyumbani, start the planning.
Eh. Mapema.
Huwezi tu ukaamka leo, mimi naenda zangu nyumbani. No, you need to start plan.
Yeah. Na wewe umeanza muda sana wewe, unajua. Umeanza muda sana, hiyo ni retirement plan.
Yani anza, usimsikilize mtu. Hamna kitu kibaya kama kusikiza. Me, I remember I was 17. Nilikuwa na miaka 17. Nikawa naongea na mtu ambaye he was probably around 45 to 50, somewhere there, sijui for sure.
Yeah, okay.
And I remember aliniuliza hilo swali. Ah, unaenda Bongo? Yeah, naenda Bongo. Unaenda kufanya nini kule? Yeah, vumbi tu, mazagazaga, makelele.
Yeah.
Then I said, but I'm going home.
Nyumbani kule.
Ehe. And then he said to me, I will never forget it. He said to me, ah, sasa wewe umekuja mdogo huku, umesoma, and you are doing well for yourself. Kwa nini yani unafikiria kuhusu nyumbani? Why are you thinking about that? Then I said, because I am thinking about that.
Yeah.
Yani kwa nini naja kuexplain kitu ambacho ni kwetu? Why do I need to explain to you ambaye pia ni Mtanzania? If a white man or woman asked me that, ningeelewa.
Yeah.
Mzungu angeniuliza hilo swali, definitely ningeelewa. Lakini wewe as a fellow Tanzanian unaniuliza yani kwa nini yani wewe una shauku ya kutaka kurudi kwenda nyumbani? It was very shocking to me. But it also ilinifundisha somo fulani. Nikasema mtu ambaye alishaondoka hapa na akawa na ile roho yani, au kwa sababu kila mtu unajua ana historia yake, hujui kilimtokea nini yeye mpaka akakinai kuwa hapa. So when he left, he left not only physically, lakini hata yani kimwili na kiroho. Alishaondoka Tanzania kwamba mimi sitaki, hatujui historia yake.
Yeah.
I never asked, but it taught me something. Oh my God, unaweza ukafika hii stage ukawa Mtanzania au Mrwanda au Mburundi au Mkenya na ukachukia nchi yako to that extent kwamba you never ever wanna go back.
Yeah. Yaani anakushangaa wewe.
So pale mimi nikajifunza kitu kimoja kwamba I don't want to be that person no matter what.
Yeah.
Na ndo maana hata mkinikwaza vipi
Lazima uje.
nikiwa hapa Bongo, yani hadi mnikwaze vipi, nasema that is my homeland, I'm gonna go there and I'm gonna make a difference.
Na wewe kila mwaka unakuja wewe. Yeah.
Kwa sababu yuko mtu ambaye namsaidia, yuko mtu ambaye ananisikiliza, yuko mtu ambaye anajua umuhimu wangu kwenye maisha yake. So nyie ambao ni manungaembe, I ain't got time for you. Yani you gonna exist. Ndio cycle ya maisha. So ndo ikanifunza kwamba so, and that also taught me from there, kujiandaa ni muhimu sana in everything. Hata tunavyoona vifo, mtu anasema jamaa tujiandae, afu mtu anaogopa kufa.
Yeah, kweli. Wakati mwisho wa kila mtu ni hicho.
Nicho. So why are we scared?
Yeah.
Kwa nini tunaogopa kufa wakati tunajua huo ndio mwisho wetu? So I think I said to my mother, nadhani mwaka jana au juzi, nikawa nakaa nikasema mimi niko tayari. Yani hata sasa hivi ikitokea mimi nimefariki, niko tayari. Yani kimwili, kimoyo, nishajiandaa yani kwamba niko tayari, kwa sababu I know now it can happen anytime. Hata mwaka jana, mwaka juzi, blah blah blah.
Yeah.
But it's just that you come to a point where you say, nashukuru nimeweza kutimiza vile vitu ambavyo vilikuwa ndoto zangu. So even if I go now, it is okay. Which it takes time to process. Yani kwamba kufika kwenye ile stage kusema okay, I'm good. Hata nikiondoka kesho it's fine, kwa sababu nishajiandaa.
Kitu ambacho nachokukubali Nuru, uko unaipenda nchi yako, kwa sababu ukitaka kujua hivyo, of course sababu hiyo ulielezea, lakini una catch up na vitu vyote muhimu vinavyoendelea huko, and sometimes unaweza ukanitumia kitu mimi sikijui bado.
Yeah. Yes, mi ni mzalendo. Yes. Yeah. Yes.
Unapata muda gani, muda upi wa kufuatilia at least nyumbani kujua kinachoendelea usiku ukimaliza kazi au? Maana wewe sio mtu wa social media sana kwanza.
Yani no, sio mtu wa social media.
Yeah.
I think huwa tu nime prioritize. So it can be morning, it can be jioni, it can be anytime. Lakini nimesha prioritize kwamba I want to know what's going on in my country.
Nyumbani.
So nisifike nikawa shocked.
Yeah.
Eh? Okay. Eh? Kuna hili.
Yeah.
Umenielewa? So ni, and it's not just that kwa nyumbani, even sehemu niliopo, yani kule napoishi.
Unajua kinachoendelea.
And it's very fascinating kwamba mtu anaishi nchi ya mtu alafu hujui hata prime minister ni nani.
Yeah, it's very weird.
Yani wewe upo tu nchi yao.
Ujui yani rais wa kitu fulani.
Najua wako wengi wa aina hiyo, eh?
Yes, wako.
Okay.
And it's, yani sielewagi, and I will never, sisemi aibu, but it's just very ignorant.
Ni aibu au yeah.
Yeah, kwa sababu una huo uwezo wa kufind out. Yani tunaishi kwenye generation ambayo it's very easy to find out about things, lakini bado mtu anasikiliza mtu anavyoongea, yani kwamba fulani kasema.
Yeah.
But you have time to gossip, you have time to look for gossip, lakini ule mtu muda tu hata dakika 5 kwa siku kusema hebu nione tu hivi hapa wameamua nini kuhusu kitu fulani.
Yeah.
So mnaweza mkajikuta wewe unatakiwa uhame alafu hata hujajiandaa because kuna kitu kimebadilika kwenye siasa au kuna sheria mpya imetoka and you have no idea. So those are the things ambazo huwa najaribu ku make sure kwamba no, because I want to know, I want to learn.
Yeah.
I want to learn about things ambazo zinaninufaisha. Sitaki kujua fulani kalala na nani, haininufaishi hata sekunde moja.
Kwa hiyo hata siasa Bongo unajua Chadema wamemchagua kiongozi wao, unajua CCM, wote uko updated.
Yeah. Lissu. Yaani nimefuatilia
Of course hiyo ilikuta ukiwa hapa nyumbani.
nimetizama mkutano mzima. I follow the whole mkutano.
Okay.
Same thing CCM walivyokuwa Dodoma mkutano wao.
Wote.
And I can say already from now, nilichopenda kwa CCM, walikuwa wamejiandaa ki protocol zaidi.
Yeah. Okay.
Yani the meeting was flowing. Hakuna sekunde ambayo mtu alikuwa anasubiri. Yani walikuwa na program and they follow it very nicely.
Yeah.
Kidogo kwa Chadema that one lacked, kwa sababu kuna wakati tulikaa kama dakika 50 tunasubiri wajumbe wale.
Hamjui kinachoendelea.
No, wajumbe wale.
Wajumbe wale.
But what I loved about their wajumbe wanakula, kwa hiyo tusubirini mpaka warudi. I was like, what? Sasa vitu kama vile pia vinanihamasisha mimi kujua kwamba this is what they need help with.
Yeah.
So we need people to help them for next years au huu mwaka watapofanya tena mkutano, so they are better kwenye, yani program lazima iflow, sio kwamba mnawakalisha watu, mnawachosha watu.
Yeah, kwamba jamani fanyeni hivi, hizi program kama hivi haitaki kuwa hivyo. Yeah. Sababu ujue watu wanafuatilia huko.
And there are so many things you are like, kama wajumbe, they had to read every name in the room.
Yeah.
Wajumbe wamesomwa wote one by one in the room. Why? There's digital.
Yeah.
Yani kulikuwa kwamba kwanini labda one week before wasubmit yale majina yawe tayari yapo, siku ile mtu anaingia tu pa kama kuna dole gumbe ala nani, so you know all wajumbe wapo, lakini so you still see there's vitu fulani bado tuna ule Uswahili, yani hatutaki kuwa modernized, you understand?
Yeah. Yeah.
But other than that nilipenda kwamba kulikuwa na, yani pale kulikuwa na ushindanishi. You know, CCM we already knew like, the candidates are these ones, everyone was rooting for them.
Kabisa kabisa. Yeah.
Lakini hapa kulikuwa na excitement, nani atashinda, nani ataibuka mshindi, and their speeches were, yani kila mtu katoa speech speech, and you're like, yes, hapa kweli kuna upinzani.
Yeah. Yeah.
Yeah, so that was a positive thing.
So wewe unafuatilia zaidi, lakini una interest ya kushiriki kuingia kwenye dance floor na kushiriki kwenye siasa.
Yeah. Not now. No, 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 not now. The way I see siasa.
Unaweza ukawa ni kiongozi mzuri sana wewe. Yeah, kabisa.
Okay, thank you. I take it as a compliment.
Yeah, kwa sababu kwanza ulipo huko ni kiongozi, unaongoza tena watu wa rangi tofauti, na hata unavyojenga hoja unafuatilia.
Yeah, of sort, yes, kabisa.
So ikitokea uko umerudi hiyo miaka 2040 sijui
Uko mbali.
ukapata uteuzi fulani ambao unaendana na kaliba yako na elimu yako, utakuwa tayari kupokea kwa mikono miwili?
Kama siasa itakubali kubadilika the way it is today, then I would consider kwamba okay.
Aha.
But sometimes ni huwa ninasema sio lazima uwe mwanasiasa ku make an impact. You can change people in other ways, kutumia njia nyingine.
Sure.
So for me, I don't focus so much kuwa a politician, even though a lot of people washaniambia, Nuru, kwanini huyu mwanasiasa?
Aha.
You're very good.
Absolutely.
Umeona? So nashukuru kwa hilo kwamba watu wameona hilo, lakini kwa siasa ninavyoiona hapa, and that is one thing naiona kwenye vitu vingi sana Sky, whether it's business, whether it's mziki, whether it's filamu, bado hatujajifunza as a nation to compete equally and fairly.
Okay.
Sijui kama nimeeleweka.
Yeah.
Bado hatujajifunza kama a nation, yani kama wananchi au nchi, kushindana kwenye uhalali na pia wanasema nini, fairly ndio uhalali.
Yeah. Kwa haki pia.
Yes, yani bado kuna mtu anaona bora kukate mguu usicheze mpira kabisa, instead of saying kwanini huyu asinifanye mi niwe better by tukiwa tunakutana, eh.
Yeah. Yeah. Tushindane.
Yani Ronaldo na Messi, they respect each other due to their talent na wanapambana wherever, huyu yuko pale, huyu yuko pale.
Tupambane. Mshindi aendelee.
Yes, kila mtu anajua kwamba wewe uwezo wako huu na mi uwezo wangu huu, na tutashindana, but we still respect each other because kwenye maisha tunatofautiana and that's never gonna change whether sisi au nani.
Yeah.
So hicho ndio kitu ambacho kama itafika hiyo stage, most definitely I would run for something.
Ni sekta ipi zaidi ama eneo lipi ambalo unahisi itakuwa rahisi zaidi wewe kwa experience na elimu na maisha yako na unachopenda unaweza ukabadilisha, kama ni wizara fulani kwa mfano ya afya?
Afya.
Kwa nini?
Afya, because naona kabisa yani kuna vifo vingi sana vya kizembe, vifo vingi sana just because of negligence, because of lack of medicine, yani kwamba dawa hamna, but also yani mnakuta mtu kasomea unesi lakini haact kama nesi, umeona?
Aha. Yeah.
Na ukishafanya hizi kazi, yani ukishaamua kwamba mi ni mwalimu, mimi ni nesi, mimi ni askari, mimi ni mwanasheria, mimi ni mtu fulani, yani kuna kazi fulani ambazo lazima ufate kile kiapo ulichoapa. So when kiapo tena hakina ule uzito, it's meaningless.
Yeah.
So I think people wanafata sehemu fulani maybe due to mshahara, ah, pale labda kuna mshahara mzuri, labda nitapata, lakini moyo wake haupo pale.
Lakini moyo wake haupo kabisa pale. Yeah.
So I think afya.
Nasikia I think kuna mtu Tanzania yuko Sweden, eh? Nasikia manesi, madaktari Sweden wanalipwa vizuri sana.
Wanalipa vizuri, but they need to be paid better.
Aha, sio
Yes. Especially manesi.
manesi wanahitaji zaidi.
Yes, they're still, yani yes, kwa mshahara walionao leo wanahitaji zaidi, and they are fighting for that, kwamba walipwe zaidi, kwa sababu unajua nesi anafanya vitu vingi kuliko hata doctor sometimes.
Aha. Eh. Aha.
Maybe people don't have that knowledge, lakini wanajikuta wanafanya kazi masaa mengi, lakini bado afu nahisi kwa sababu bado ni kazi ya wanawake, yani unakuta kwamba wengi ni wanawake kuliko wanaume kwenye unesi.
Yeah. Yes.
But I think it would change kama ingekuwa wako wanaume zaidi kuliko wanawake. So of course kuna utofauti, lakini no, yeah, you make good money, sio kwamba you don't make good money, lakini naweza nikasema kwa maisha ya Mswidi kwenye nchi yake, they deserve more.
Na mfumo wa afya kwa ujumla Sweden uko vizuri, eh?
Uko vizuri, but it could be better. So even there they're struggling with, yani yes, kwamba afya sasa hivi as opposed to 20 years ago, unaona waiting list kufanya surgery, waiting list kufanya matibabu fulani.
Aha. Ah.
Unajikuta zamani mtu hawezi kwenda private, yani it was like unaenda private kufanya nini?
Gharama sana. Au serikalini tu inatosha. Kila kitu kipo.
Yes, kwa sababu huduma ilikuwa nzuri ya kupita maendelezo.
Yeah.
Kuna mshikaji wangu mmoja anasema kinyama, yani
Yeah, sure. Iko vizuri.
iko vizuri, lakini sasa hivi unakuta mtu sasa anaona ile waiting list, let me just go niende privately.
Bora niende private. Na kule ni expensive sana.
Yes, it's expensive.
Yeah.
Yeah, kwa sababu kuna vitu fulani they're supposed to just cover it, unaona, as a taxpayer.
Yeah.
So lakini ndo unajikuta inakuwa hivyo. So naweza nikasema hata kule due to hawa wanasiasa ambao sio wazuri wamevuruga vitu fulani, so unajikuta sometimes maybe when the budget comes hawajaweka hela inayotakiwa, au wameweka hela lakini wameinvest in things maybe ambazo hazikunani leta nani tija yoyote.
Yes.
So now I would say it was much much better 20 years ago, lakini sio kwamba Ni mbaya kwa sababu huwezi ukacompare wale na hapa, ni vitu viwili tofauti.
Ah, kabisa kabisa.
Wewe ukienda utasema tu, "Mbona nyinyi mko fresh tu, yani Nuru una complain nini?"
Yeah.
But for me ambaye nimekulia, I see the difference, naona ule yani yale mabadiliko.
Ni kitu gani ambacho kwa Sweden ni bora kabisa, yani cha hata wa mataifa mengine wanaweza kujifunza, kimenyoka?
Nyumba, yes, makazi, standard za nyumba ni nzuri sana.
Nyumba, makazi, kivipi? Noma, eh?
That one nitawasifu kwa sababu nishaenda nchi nyingine nikakuta what
Ah, okay. Plan ikoje ya ujenzi?
Mostly apartments of course, but uzuri wao, yani nyumba nzuri kiukweli, nyumba nzuri and hata kwa sababu kule utakuta kama mtu anataka kujenga mwenyewe, there's a whole philosophy behind it.
Uh-huh. Uh-uh. Yeah.
Kwao unakuta yaya, sio kama watu hawakai nyumba za kujenga, they do, but it's a yani kule ukisema mtu anakaa kwenye nyumba, it's like, ah, anakaa kwenye nyumba, kwa sababu usually people live in apartments.
Eh. Yeah. Ah.
Yani hapa nyumba kawaida, ukisema apartment yani ule kishua kidogo apartment, lakini kule apartment is the norm, yani ndo kitu ndo normal, sio kitu cha ajabu.
Yes. Ah, iko kwenye apartment. Yeah.
Yani mtu mwambia mi naishi kwenye apartment akushangae, that's the normal thing. Lakini mtu akisema kidogo, ah, me I have a house, ah, una nyumba, yani yeah, yani sio kitu kila mtu anataka because unajikuta sio lazima kabisa, sio lazima yani.
Sio rahisi. Yeah. Na sio lazima uwe na nyumba.
So naweza nikasema kuna standard fulani ya maisha wame make sure kila mwananchi anayo, let's say nyumba nzuri, maji, umeme, vitu kama hivyo viko.
Yeah.
Yani sio kitu mi nitashangaa naingia kwa mtu, ah, ana umeme, ah, ana maji tena ya moto na ya baridi, umeona?
Yeah.
So vitu kama hivyo naweza nikasema hicho, that's like one of the best things, yeah, makazi.
Mm. Okay.
And of course roads, barabara ya na wasafi.
Barabara ziko vizuri, clean.
Waswidi ni wasafi and very environmental awareness.
Wasafi, eh?
Kwa mimi napata tabu sana hapa nikiona vitu, nisikudanganye, yani napata tabu sana, yani kuna sehemu nikipita, yani hiyo nayo ni ishu nyingine.
Mm. Ah, yeah. Utafikiri wanaishi wanyama. Utafikiri wanaishi wanyama.
Yani ukiniambia kuhusu ile, wapi utaanza?
Eh, usafi, same.
Usafi. Yani unajua pia sielewi kwa nini watu sio wasafi hapa in certain places, kwa sababu you need to be clean hapa kwa sababu tayari huduma ya afya ndo hivyo ilivyo, alafu sasa uwezo pia wa mtu.
Yeah.
So it's even more important wewe ku make sure mazingira yako ni masafi, unachokula kisafi, ili wewe usiumwe.
Mm.
So sometimes nanipa wakati mgumu ya unakuta makuku yako nje, unajua napiga kuku lile hapo, alafu unasema "Da," alafu mtu anapiga ni ana
Yeah. Yeah. Fresh tu.
fresh tu, but also inasaidia in a way, unajua, kwa sababu sisi pia tunaumwa upesi kwa sababu huu uchafu uchafu, mabakteria fulani tunakuwa tuyapati.
Eh, tunaishi nayo.
Sasa nyinyi mnaishi nayo, yani mnaishi nayo tu,
Eh. Eh?
so mnajikuta kwamba mnakuwa sugu, and sometimes unaambiwa it's important bakteria fulani kuwaacha ili watu waishi nao ili wazoee, umeona?
Tunakuwa sugu. Mm. Yeah. Ah.
Sasa hicho so wasafi na very environmental, yani wanajua kwamba kule kuna manani kabisa, plastic inaekwa hapa, chuma inaekwa hapa, glasi inaekwa hapa, boksi linaekwa hapa, karatasi ya kawaida inaekwa hapa,
Yeah. Yeah. Kingine ambacho of course
Batteries zinaekwa hapa, all of those things ambazo zina
yeah. Niliwahi kudokeza kidogo, lakini hiyo ni makala ambayo BBC nikisoma huwa nakutana nao mara nyingi sana. Culture ya Waswidi na kuwa humble, tuonyeshe kama ni matajiri. Ni kosa kabisa kujionyesha una hela wewe.
Yeah. Ah, nilisahau. Yes. Yani wana ile mentality kwamba we are just equal.
Eh.
Kwa hata kama unacho usijionyeshe. 'Cause yani usimfanye mtu ajisikie vibaya kwamba yeye hana.
Yeah.
Kwa ile kujivuna, uhayarism.
Hakuna kabisa.
Ah, mi Mchaga, mi sijui Mhaya, mi sijui mnani, mi Msukuma, mi sijui na ah, no, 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 no.
Yeah.
They have that. Yani kwamba mtu no.
Yeah.
Yeah, that's also a good thing, unajua, inakufundisha toka utotoni. And I think that's why it was in a way a perfect country for me na personality yangu. Kwa sababu labda ningekuwa Marekani ingebidi niwe kama Wakazi.
Yeah. Waswagi, wakazi swaga bovu.
Bovu. Yani mara ni mengi yani.
Mara Rolls nini?
Maana yani unajua watu hawamuelewi Wakazi.
Yeah.
But Wakazi has a point. Yani unajua ni sio mtu tu anakurupuka. He says things, if you read into it mara mbili mara tatu, you understand, but also the environment aliyotokea from.
Yeah.
And I think sometimes tushukuru watu ambao they want to share the knowledge.
Yeah.
Kuna watu wengi sana wanajua vitu lakini they don't share the knowledge.
Lakini yeye ana share, watu wanaanza kumuita, unaona muziki umekushinda, umekuwa blogger.
Lakini wewe usichukulie labda mjuaji. Yaani wanamuita sana, au hajifanyaga mjuaji.
Mjuaji, yeah.
But no, it's because he read about stuff.
Anajua.
Anajua kweli. Sasa instead wewe uchukue ile elimu, wewe unataka kumwambia wewe hajifahamu mjuaji.
Anajua jamaa. Ah.
But it's because he wants to share the knowledge.
Yeah.
Yes, shout out to Wakazi.
Tunahitaji watu wengi sana wa kama Wakazi, ila wengine wanaogopa kwa sababu hawana vifua vya yeye anacho.
Yes. And ile backlash. Ah, yule anacho. Yule jeshi la mtu mmoja.
Yeah, yule atasema.
Yaani yeye anaweza akashindana na watu 50, 100, no problem at all.
Yeah.
Yes.
Huyo ndio Wakazi swaga bovu. So, tumalizie na familia.
Yes. Okay.
Vipi bwana kuhusu kumuona Nuru anaitwa mama fulani ama Mrs fulani?
Kuhusu.
Bado mara ya mwisho hukuwa na interest kabisa rahisi dalili za kuingia kwenye maisha hayo.
Nadhani kwa leo, kwa mtu ambaye anataka kusikia hicho alichokiongea Sky, please do watch my last interview, maana pale nimeifafanua vizuri sana mpaka mimi mwenyewe nimejiogopa yani.
Umebadilika kidogo? Yeah.
Usha kujitazama mwenyewe afu ukajiogopa.
Yeah. Kama ni mimi huyu ndo naongea hivi.
Huyu naongea ni mimi na madini hivi.
Yeah.
Okay. Yeah, but I'm still on that stand.
Okay.
Still. Lakini kama mtu anataka kusikiliza kiu ndani zaidi na nini, please do watch that interview. Na kingine ambacho nimejifunza in life, don't overshare. Sometimes don't share at all.
Kabisa.
And it's not in my genes.
Yeah.
Kwa hiyo hata nikiwa na mtu you will not know.
Ni ngumu.
Nikiwa sina you will not know.
Hampostigi shemeji huyu, hawezi. Sasa akiambiwa ni post baby, baby ni post hapo.
Sio kwamba siwezi. Ah, nimekumbuka nyumba ya baby naomba ni post. Hasa hayo mapenzi ya kinani, akiwasema watoto wa 2000.
Yeah, kabisa.
Yeah, yani mapenzi ya kujiposti, it doesn't mean ishapita na wakati.
Gen Z ni haki yao. Ishapitwa na wakati.
And for those who like to do it, by all means, lakini for others, we cool.
Kwa
We cool over here.
Yeah.
Yes.
It's all good over here.
Yes. So, yeah, tuone 2025 ndo kwanza imeanza.
Huyu Nuru alikuwa na umri gani?
Huyu I think alikuwa kama, umemwona mdogo sana kwenye cover.
Yeah.
Yani photoshoot. Siwezi kuieleza. It was just very funny photoshoot.
Eh?
Tena ilikuwa Sweden.
Ah, ulifanya Sweden hii.
Yeah. I think I was in my 20 something. 20 something.
Ah.
20 something.
Yeah.
But over 25. Most definitely.
Ah.
Yeah.
Huyu Nuru na huyu tofauti yake ni nini? Hapo alikuwa machachari sana hapa. Eh?
Bado machachari, hujanikuta tu viwanja vyangu labda.
Okay.
Utofauti wa Nuru huyo,
Wa miaka 25 huyu.
yeah, over.
Over.
Yes, yani nilikuwa over 25. Utofauti wa Nuru huyo, Nuru alikuwa na a lot of people. Yani watu wengi sana wamemzunguka ambao in my head I thought they were my friends, they were my people.
Ah. Ah.
Nilikuwa kwenye ulimwengu ambayo nilikuwa sometimes distracted with other things ambazo leo huwezi kunidistract na at all, at all, at all. Bado nilikuwa mtu mmoja najua nachokitaka, najua naenda wapi, but kulikuwa na ile unasema a bit naive.
Yeah.
Yeah, bado ile ilikuwepo, yani kwa sababu nilikuwa sijapevuka zaidi. So nilikuwa bado na ile uzungu fulani ile, oh.
Oh, yule katu invite, so we have to go. Oh, yule, yani kila kitu unakibeba kama vile dhahabu.
So innocent, eh?
So yani unajua ile kwa sababu sana yani nilikuwa naongea na actually Sogi the other day kwamba misha kata ticket, yani nimekuja kwamba mtu anasema no kuna show yani.
Unaamini watu sana nini? Yeah. Tiketi kutoka Sweden.
Yeah, yani kwamba no kuna show, yani tushanani kila kitu, na sio kama wewe unajiona uko mwenyewe, yani wasanii wengine pia wapo.
Unaamini yani? I say.
I come here, tumekaa Serena, yani couple of meetings, yani anakuja kabisa na crew yule jamaa, and you actually believe it.
Yeah.
Come to find out, nigga was lying all along. Yani ndo vitu kama hivyo ambavyo leo nisingekuja tu kukutana na mtu, yani ile, yani sio tu, yani ilikuwa just you are just kwenye kisayari chako, yani ndo this is the Nuru then.
I say. Kwa sababu ulikuwa huwajui vizuri wa Bongo. Yeah.
But huyu wa leo labda nitakuwa na maswali tofauti, naweza nikaenda kumwona mtu just to see okay what, lakini sijieki kwenye situation ambazo am I in, kwa sababu unaweza ukajikuta unajua umekuja sehemu unajua hapa si nitapata hela, alafu unajikuta ha hasa mimi namwomba nani hela, alafu mimi nimetoka Ulaya.
Yeah. Mm. Yeah.
You get my point? Sasa wewe anatuomba sisi hela, huyu vipi?
Yeah.
Yani kuna situation you're not supposed to. So uzuri wa huyu kidogo nilikuwa na ile akili kwamba always I have to be careful. So kuna vitu fulani japokuwa na ule innocent, lakini I always try to protect myself at the same time.
Yeah.
So ni ile tu you get to, aha, it was nothing, let me go back. So naweza nikasema huo ndio tofauti
Kuna ulizungumza kipindi nadhani kwenye E-Age ulikuwa unasema una watu wengi, kila mmoja anataka kuwa naye karibu.
sana sana.
Moja kati ya nadhani impact hiyo ni kuonekana kwenye video ya habari ndo hiyo. Upo wewe. Nani alikupeleka pale? Kwa wahuni wale. Maana walikuwa wamejaa wahuni tupu pale.
Yani nyie hamjui tu, mimi nishakuwa na wauni wengi sana, yani ile kwamba kuhang nao, ndio maana nakwambia mimi yani nilivyoingia kwenye industry, yani I don't know, but somehow I don't know why gangsters, they like me.
Eh? Yeah.
I don't understand.
Yeah.
Umeona, there's something labda I don't know. Lakini yani wakwa mishaenda uzinduzi ile ndo Nature katoka, yani TMK ndo anatoa ile album sasa ya kwanza, nikafika pale.
Eh.
Ushakwenda sehemu yani unakuta,
Hapo ni Diamond Jubilee bila shaka. Au wapi ilikuwa?
yani nakwambia ushaenda sehemu yani kama bush party, alafu unajikuta yani wanawake labda mko watatu tu, lakini masela tu yani ameja.
Ah, say.
Nikajikuta nimekaa na P-Funk, yani sisi ndo tunaelewana, yani kwa sababu wengine wote pale we cannot talk to each other, yani uko da.
Mm. Yeah.
Alafu nimekuja eti na kigauni fulani cha white
Yeah.
because he was like kutakuwa na barbecue bush party fulani, oh let me put on this white dress, ki innocent dress fulani nimekivaa mwenyewe nimeenda.
Yeah.
Yani nikajikuta sasa mimi na P-Funk ndo tumekaa tuna vibe, yani tunaongea vitu cause yani tunaelewana, you understand me?
At least mnaelewana. Yeah.
And then Nature anakuja, vipi uko poa mwanangu? Niko poa. So habari ndo hiyo. That was nilikuwa FNL.
Aha.
Sasa AY na nani pia walikuwa pale, ehe.
Mwana FA.
So they were gonna release the song, ndo walikuwa pale for that.
Aha.
So mimi I was on before them, so walikuwa wananicheck ile,
Hamfahamiani?
this is the first time ever meeting.
Yeah.
Kwa hiyo mi nilivyokuwa mule ndani nafanywa interview, wao wako kile chumba, so I can see them, but I was in my, niko na Sebo, kwa sababu kila mtu alikuwa kashani warn about Sebo.
Yeah. Wakawa wajiuliza nani yule? Nani? Yeah.
Sebo is tough, you have to be blah blah blah. So wakati najibu maswali wao kumbe wanacheka, yani wana enjoy the interview.
Yeah.
So nilivyotoka mimi ndo wao sasa wanataka kuingia, there was a break, ndo pale AY na Mwana FA was like, kesho tuna shoot video, ibuka tu.
Yeah.
So I was like, aha, ndo nakwambia the innocent one.
Yeah.
Oh my God, it's an la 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 la. Umeona? Nikaenda ile siku ya pili.
Eh.
Nilipofika pale, Adam is like, Nuru, wewe umekuja kwenye hii shooting?
Mm.
Niko, yeah. Are you serious? Niko, yeah. Akaniambia nenda kabadilishe nguo. Kwa sababu nimekuja nimevaa kigauni fulani hivi. Akaniambia nenda kabadilishe nguo. That's why you see me Kuna scenes nimevaa kigauni fulani hivi, and then baadaye ndo mi nikapewa ile t-shirt pia ambao wote wameipiga, ina chata fulani, ile habari ndo hiyo ambazo Luka alikuwa amezitengeneza and all of that.
Yeah. Yes. Yeah. Ah, Luca, my guest.
Ehe. So yani nafika pale amna hata demu mmoja Sky. Niko okay, what did I say yes to? Lakini mi si msela, mi napambana nao tu, amna shida.
Yeah.
So nikafika pale mkavu, yani imagine unatembea sehemu ile ta ta ta, everyone is looking at you, sababu wewe ndo waridi pale, amna mtu mwingine.
Yeah. Kabisa.
So nikakaa, alafu sikumsalimia mtu yoyote, yani nikakaa tu, I just took my seat and I was just like, unajua ile poker face.
Mm.
Nikakaa pale, alafu ting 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 ting, ikaanza ile ha ha, habari ndo hiyo, na mimi niko aha, habari.
Eh.
So and I just clicked. Yani ile kwamba I was there, I did my thing.
Mm.
So uzuri what made me comfortable kwa sababu Adam was shooting the thing na mi na yeye tayari tuna ile bond, unaona.
Mnafahamiana. Yeah.
So and the funny thing, the whole time tuko pale, AY na Mwana FA wanatazama video yangu ambayo iko haijatoka ya Msela.
Uh-huh.
Msela is another one, we have a video.
Yeah, absolutely.
Msela wanamwambia Adam, unaona huyu unampendelea. Kichupa kinaeleweka umo Adamu ukiharibu video. Yani wanaitizama mwanzo kila saa, kila saa. And that was my first day meeting Babu Tale.
Uh-huh.
Pale alikuwa hata anitizame usoni. Ah, mimi naona aibu bwana mimi. Adam amwita Tale njoo. Huyu hapa Nuru, huyu hapa Tale. So mimi niko hi, tunajua ile tena the same.
Yeah. Yes. Very innocent.
Hi, unatizama mtu machoni.
Machoni.
Kumbe hapa mtu anaona noma. Mimi niko yani kuna vitu nafanya yani kiuzungu fulani vimenisaidia in the industry because I had no idea you're not supposed to do those things.
Yeah. Yes.
Mi naingia kwa Kusaga the first time.
Yeah.
Yani nimeingia ile nimekaa naye. I've never met the guy. Yani nimeambiwa tu come na Ruge kanishika mkono.
Yeah.
Twende. Simjui huyu ndo anaitwa Joseph Kusaga. I've never met the guy.
Mm-hmm.
Kanishika mkono. Afa unamjua marehemu alivyokuwa, he was like, Josefu
Mm.
huyu hapa. And then he left.
Akakuacha hapo.
Akaniacha tu.
Yeah.
So mi nimeingia ofisini kwake, nimekaa ile kakaa pale, mi hapa, I'm not scared. Yani sikuwa na shake, I'm not scared, I know what I want. Ehe, unaitwa nani? Naitwa Nuru. Ah, unafanya mziki? Yes. Unahitaji nini? Wakati I was gonna do a show, my first ever show. So I needed sponsors.
Yeah.
So Wasi akaniambia, ila utaweza kuongea naye? Nikamwambia, just book the meeting.
Yeah.
The rest leave it to me. Basi, nika, yani, we had like 20 minutes. Tumeongea, yani hatukukaa sijui lisaa aanze kuniuliza the logistics. I was like, this is what I want to do. Hichi ndo nahitaji, la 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 la, hivi na hivi. Aha, so bendi tayari nayo, tushaanza practice.
Mm.
So this thing I've covered. The only thing I need from you ni hiki na hiki na hiki. Yani I'm looking him straight in the eye.
Yeah.
Sio ile sijui hivi, hivi juu, no.
Yeah.
Hivi yani naongea. Ndo hivyo, ta, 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 hivi na hivi. Ah, okay, Nuru. Aka shake my head.
Mm-hmm.
Okay, you have a deal. Okay, thank you.
Ikapita hiyo.
Kapita. Next day naitwa, njoo uchukue nani? Kulipia the venue, kufanya hichi, kufanya hichi. Done.
I say.
Yani kuna mtu nimemkuta nje ambaye siwezi kumtaja jina, lakini ile aka katoto kanatoka humu and she's not scared, she's not shaking, umeona?
Yeah.
So kuna vitu pia vimenisaidia na still I have the same confidence.
Hiyo confidence nadhani wewe ni marketer mzuri sana wewe. Una close deals za kutosha kwa hiyo confidence.
I hope so, but nadhani mtu yoyote anaweza kuwa, ukiniambia 15 years ago, yani when I was a teenager, kwamba Nuru atakuja kuwa mtu anaweza kujieleza mwenyewe, anaweza hivi tu kukaa kufanya interview, ningekukatalia because I was a very shy person na mtu mkimya sana.
Yeah. Yeah. Uh-huh. Mm.
Yani naweza nikawa humu chumbani wala usijue nimo, kwenye nyumba usijue. Na bado hiyo side ipo, sio kwamba haipo, but it's just kuna ule muda I had to realize lazima niwe hivi in order to sell myself.
Yeah. That's awesome.
Yes.
Bana, ukirudi huku, ukirudi nyumbani, naamini utafanya mambo makubwa sana kuconnect Tanzania na hata na nje, kwa sababu tunahitaji exposure zenu.
Yeah, and that's my dream.
Yeah.
I want people to be confident. Yani kwamba sio tu mtu ambaye yuko kwenye sekta fulani.
Na unajua Tanzania tuna hiyo confidence sasa ya kupambana na dunia ya nje.
Yes.
Tunasemwa hatuko vizuri ukilinganisha na Wakenya, wa Nigeria.
Yeah, Kenyans, Ugandans.
Yeah.
Yeah, sisi hatuko, ni kweli.
So nyie ambao mmepambana na wenye lugha zao na wenye maisha yao ya nje huko, mnaweza mkatusaidia sana na mko wengi.
Yeah. Kabisa. Tuko wengi.
Yeah.
But then serikali yetu also lazima iwe rafiki. Just like I said before.
Okay.
Lazima iwe rafiki na diaspora and engage us in one way or another kwenye mambo yanayoendelea ili tuweze kutoa huu mchango wetu.
Sure. Kutoa mchango wenu.
Otherwise inakuwa useless.
Absolutely. Ni kweli.
Yeah, always tunachokipata kule pia tulete huku, lakini pia kuna vitu vya huku tuvipeleke kule.
Yeah. Yeah.
Sisi ndo ambassadors wenyewe.
Yeah. Nuru, asante sana. It's always a pleasure kuwa na wewe.
Nashukuru. Nashukuru. Yes.
Lazima nipate vitu vingi na uchangamfu wa kutosha.
I hope so.
Thank you so much.
Jamani, Walimwengu. We were here for Walimwengu.
Yeah, absolutely.
Very important. The album is in all the platforms. So please support, support, support.
Na kama nilivyokueleza kwenye introduction, chini pale ya description ya interview hii na kuwekea link ya Spotify ambao unaweza kwenda kusikiliza nyimbo zote, au sio?
Ladha. Yes. Yeah.
Kama wewe sio mtumiaji wa Spotify ni bure, sio kwamba utahitaji kulipa au nini. Spotify ni bure kama ilivyo YouTube, Audiomack na platform zingine.
Yes.
So nyimbo 13 utaenjoy. Mimi nimekuambia kwamba una relax ukisikiliza album ya Nuru kwa sababu imepikwa kwa mikono mingi, yani watu wamepiga vyombo mle ndani.
Yeah. Yes. Yes.
Kazi nzuri sana Nuru.
Asante, nashukuru.
Thank you so much, na asante kwa siku zote kunifikiria ukija, lazima huwezi kuacha kupita.
And you also. Aww. Kabisa.
Yeah.
Family.
Thank you so much.
Yeah.
Niseme pia asante mwana SNS ambaye umekuwa nasi. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Hadi wakati mwingine, kwa heri. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.